Tumezaliwa, tunaishi, kuna mengi tunayafahamu, lakini hatuyajui undani wake. Ungana nami katika The Great Box. Inawezekana katika maisha yako ya kila siku ambayo unaishi hautamani hata siku moja kukutana na baadhi ya wanyama wakali aise. Inawezekana hutamani kukutana na nyoka koboko. Inawezekana hutamani kukutana na simba ukiwa katika mishemishe zako za kila siku. Lakini pia katika maji inawezekana hutamani kabisa kukutana na mamba. Mamba ni kiumbe hatari. Kifahamu kijiji wanachoishi binadamu na mamba kama ndugu. Karibu sana. Hii ni Gritty Box ya Real Time TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku. Utaingiza kitu kipya katika ubongo wako. Enjoy. Karibu sana. Kijiji hiki kinaitwa Bazol, kipo umbali wa kilomita 30 nje kidogo ya mji mkuu wa Burkina Faso. Maeneo ya huko wanakijiji wanaishi na wanyama hatarishi kama mamba bila woga wowote ule, wanakula nao na hata kulala nao kwa wakati mwingine. Lakini historia imeandika kuwa kutokana na ukame ulioikumba nchi hiyo miaka mingi iliyoweza kupita, watu walianza kuenda mbali kutafuta maji. Ndipo walipofika kijijini hapo na kukutana na vyanzo vya maji vilivyokuwa na mamba wengi sana ndani yake. Wakajifunza kuishi nao mpaka leo hii wanaishi nao. Na ili kuonesha kuwa wanawathamini wanyama hao, hata wakifa walikuwa wanawazika kwa heshima kama wanavyozikwa binadamu. Kwa zaidi ya miaka 70 sasa hakujawahi kutokea kifo au majeraha yoyote yale ya mtu kushambuliwa na mamba. Na hatimaye leo hii imekuwa ni jambo la kawaida sana kumwona mwanamke anafua ama mtu yoyote yule akiwa anafua au kuogelea ndani ya mto wenye mamba pasipo kudhuriwa. Kuna wakati mwingine madimbwi makubwa ya maji ya mtaani yanayotokana na kunyesha mvua kubwa hupelekea mamba kuanzisha makazi yao humo na kuanza kuishi. Imekuwa ni kawaida tu, watu wamekuwa hawawaogopi mamba hao katika maeneo hayo, wanaishi nao vizuri kama ambavyo wanaishi na mbwa ama na paka katika maisha yao ya kila siku. Wakati ni tofauti kubwa sana ya mimi na wewe ambao tuliopo Afrika ama Afrika ya Mashariki, tunawaogopa mamba sana kwa sababu mamba ni wanyama hatari ise. Unaambiwa mamba ana jointi kali ama ana jointi zenye uimara mkubwa sana. Endapokuwa mamba amekamata mguu wa mtu, atahakikisha meno yake yale yameingia katika ngozi ya binadamu. Akivuta anahakikisha mpaka anachanisha mguu. Just imagine ni jointi kali kiasi gani ama ni jointi zenye uimara kiasi gani. Lakini mamba si mbali sana na fisi katika maisha ya polini. Fisi anaogopwa sana na wanyama wengi. Unaambiwa fisi hata simba anamuogopa kwa sababu mziki wa fisi sio mziki wa kawaida. We muone vile alivyo kama boya boya tu anapokuwa polini. Anatembea na miguu yake ya mbele mirefu, miguu ya nyuma mifupi. Unamwona kama huyu ni baga mzozo fulani hivi, kashoga maiti fulani kasikojielewa. Nikujuze leo, fisi anapokamata kitu chochote kile, maybe amekamata nyama ya simba sehemu ya ubavuni, anahakikisha ile nyama anaondoka nayo, kwa sababu fisi unaambiwa ana jointi imara sana, na jointi hizo imara zinatokana na kwa sababu yeye kila siku anakula mifupa. Yeye ni mtu wa kula mifupa. Kwa hiyo jointi zake zimejikaza, zimekuwa ni imara sana kutokana na maisha yake ya kila siku, amezoea kula mifupa na mizoga. Lakini Mungu ameumba ise, Mungu ameumba dunia na maajabu yake. Hali hii ya ajabu pia inapatikana katika kijiji kimoja kinachofahamika kama Paga, kilichopo kaskazini mwa Ghana. Katika kijiji hiki kunapatikana bwawa moja kubwa sana lenye mamba zaidi ya 100, lakini watu wamekuwa wakiogelea katika bwawa hilo pasipo kudhurika, na katika historia inasadikika hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kudhuriwa na mamba hao. Vijiji hivi vyote vimekuwa vikiingiza pesa nyingi sana kutokana na watalii wanaofika kustaajabu maajabu ya dunia, maajabu ya mamba ambao wanamfahamu wao asiweze kumtafuna binadamu. Imekuwa ni jambo la ajabu sana. Mpaka leo hii wanaingiza pesa nyingi sana kupitia utalii, kupitia mamba hao ambao wanaishi vizuri na binadamu. Mamba amekuwa ni moja kati ya wanyama waliobeba historia kubwa sana duniani. Katika historia, mamba anaandikwa ni kiumbe wa zamani sana. Mamba ni kiumbe mkongwe sana. Historia inatuambia kabla ya bara moja ambalo lilikuwa linafahamika kama Pangea kugawanyika na kuwa mabara mbalimbali duniani, kulikuwa kuna bara moja lililokuwa linafahamika kama Pangea. Bara hilo baada ya kugawanyika, wanyama waliweza kudondoka katika sehemu tofauti tofauti katika mabara tofauti tofauti, lakini mnyama ambaye aliweza kustahimili kuishi katika kipindi chote kigumu alikuwa ni mnyama mamba, na ikawa ndo sababu ya mamba kuwa na ngozi yake ngumu sana. Lakini Godzilla ama dinosaur hakuweza kustahimili, yeye aliweza kupoteza maisha, akaweza kupotea moja kwa moja mpaka leo hii hatunaye. Inasadikika wanyama hao walikuwa ni marafiki sana, walikuwa ni wanyama walioweza kumechi, walikuwa ni wanyama ambao walikuwa wakiishi pamoja. Lakini baada ya kutokea mgawanyiko wa mabara, kila mnyama akaenda sehemu yake, na ikawa ndio mwisho wa mamba na dinosaur kuwa ni marafiki ama kuwa viumbe wa karibu. Na hiyo ni historia tu kiufupi.
Lakini mamba ni moja kati ya viumbe wana sifa za kipekee sana. Hivi unafahamu kwamba mamba huwa anakula mawe? Ni lazima nitakuwa nimekuacha katika kiulizo, lakini pia unaweza ukanibishia. Hivi nikikuuliza kuku anakula mawe, unaweza ukanibishia? Inawezekana ukabisha pia. Lakini swali ni rahisi, kwa nini kuku wa kisasa wananunuliwa chakula madukani, wanaletewa katika banda lao? Lakini kuku huyo ukimpasua, unadhani ni kwa nini huwa anakuwa na mawe? Jibu ni rahisi. Kuku hana meno ya kutafunia, hivyo hata wale wanaotengeneza vyakula wanamwekea mawe ili amsaidie katika mmeng'enyo. Pia ni sawa katika mamba. Mamba unafahamu kwamba hana meno ya kutafunia. Meno ya mamba ni maalum kwa ajili ya kukata chakula tu na kwa ajili ya kuswala kuingiza tumboni mwake, sio meno maalum kwa ajili ya kutafunia. Na ndo sababu nikakwambia mamba anakula mawe kwa sababu kuu mbili. Mamba anakula mawe sababu ya kwanza yamsaidie katika mmeng'enyo wa chakula chake. Lakini sababu ya pili, mamba katika tumbo lake kuna sehemu inaitwa upthrust, ama kuna sehemu ambayo ina nafasi. Sehemu hiyo yenye nafasi humsaidia mamba aweze kuelea. Kuna muda mamba anakula jiwe ili awe mzito, kama hajala chakula chochote kile na mwili wake una hang, anaelea katika maji. Ili kujilinda na hatari, huwa anakula jiwe ili aweze kuwa na uzito ambao utamsaidia yeye aweze kuzama, kujiepusha na hatari ambayo inaweza ikamkabili muda wowote ule. Kuna watu wanaweza wakabisha, lakini kama wewe ni mbishi sana, jaribu ingia Google, kuna mengi sana utajifunza. Lakini najitahidi mengi yale mazuri, mengi ya kukulisha leo ni kuachie hapa hapa, ili hata ukiondoka uenjoy kuwa nasi kila siku. Hii ni Great Box ya Real Time TV. Lakini kitu kingine ambacho ulikuwa ukifahamu kutoka kwa mamba, mamba ni mnyama hatari kuliko wote duniani. Nikikwambia hivyo namaanisha nini? Mamba ni moja kati ya wanyama wenye sumu hatari sana duniani. Sumu ya mamba unaambiwa tone moja linaweza likateketeza hata kijiji kimoja. Sumu ya mamba inapatikana katika nyongo ya mamba. Na ndo sababu kubwa hata serikali ya Tanzania ikitokea sehemu kuna mamba amefariki, lazima uongozi uwahi kumchukua yule mamba na kuweza kumuhifadhi. Kama ni kumzika, atazikwa na serikali. Kama ni kumchukua, atakuwa chini ya uangalizi wa serikali. Inasadikika nyongo ya mamba ndiyo ambayo ilikuwa ikitumiwa na mababu zetu enzi na enzi kwa ajili ya kutengenezea silaha. Walikuwa wakichukua mikuki yao na kupaka ile nyongo ya mamba. Inasadikika nyongo ya mamba ni hatari sana duniani. Sababu kubwa ya nyongo ya mamba kuwa na sumu kali zaidi, kwa sababu mamba ni kiumbe ambaye anakula wanyama tofauti tofauti. Simba pia ni kiumbe ambaye anakula wanyama tofauti tofauti. Utofauti upo hapa kwamba mamba akiwa anakula chakula cha mnyama yoyote ule, ama akiwa amepata kitu chochote kwa ajili ya kitoweo, huwa hachagui sehemu ya kula. Tofauti na simba, tofauti na wanyama wengine wote wakali. Simba akiwa anakula nyama yoyote ya mnyama yoyote ule, akiwa anaila, akikuta sehemu kuna uchungu haendelei kula. Akikuta sehemu ya nyongo anaacha, kama ilivyo kwa binadamu. Lakini mamba yeye anakula chakula chote, haangalii hii ni nyongo, haangalii hichi ni nini. Kwa hiyo mwili wa mamba ni mmoja kati ya wanyama ambao miili yao inakuwa imecontain ama miili yao ina nyongo za wanyama mbalimbali ama nyongo za viumbe mbalimbali. Kwa sababu tunafahamu kwamba nyongo ndio hubeba sumu katika mwili wa binadamu, hivyo mamba ana uwezo wa kustahimili na ana uwezo wa kubeba sumu nyingi ama sumu za viumbe wengi sana. Ndio sababu kubwa mamba akawa na sumu kali sana, kwa sababu ni nyongo ambayo ina uwezo wa kubeba nyongo za wanyama wengi sana ama nyongo za viumbe wengi sana. Na tukimalizia nature ya uzao wa mamba, mamba ni kiumbe ambaye siku zote huwa anataga mayai. Mayai yake mara nyingi huwa anayachimbia sehemu ama anayachimbia mashimo pembezoni mwa mto ama pembezoni mwa bwawa, ndipo huweza kuyafukia mayai hayo. Na kipindi ambapo mayai yanapata joto kali ambalo ni joto la jua, mayai hayo yanaweza kujiengua na hatimaye mamba anafahamu kwamba watoto wangu isi already kwa ajili ya kuingia katika ardhi ama katika ulimwengu. Anajua vipi? Katika nature ya kiumbe mamba ama nature ya viumbe ama nature ya wanyama, inasadikika wanawasiliana kwa kupitia sauti ambazo mimi na wewe hatuwezi tukazisikia. Kwa hiyo mamba anapokuwa katika maji huwa anazisikia sauti ambazo zinakuwa zinatoka kutokana na watoto wake wanapokuwa wanajitotoa ama muda wa kutoka duniani unapokuwa tayari, ndipo huenda kufukua mashimo yake na kuyaweka mdomoni na kuingiza katika maji. Na pia katika maji watoto wa mamba wanakutana na hatari mbalimbali, ikiwemo hatari ya kuliwa na viboko. Lakini pia kwa muda mwingine watoto wa mamba huwa wanaliwa na fisi sana, endapokuwa watoto hao wanakuwa wanatoka katika ardhi ama wanatoka katika udongo walioweza kufikiwa na mama zao. Endapokuwa kuna bwana poli ama fisi anapokuwa jirani, huwa anawatafuna na kuwateketeza sana watoto wa mamba na viumbe wengine ambao huwa wanakula watoto wa mamba ama viumbe wengine ambao wanakula wanyama wenzao. Na hiyo ni historia fupi tu kuhusiana na mamba. Nilishasahau kama lengo letu kubwa ilikuwa ni kukifahamu kijiji ambacho binadamu wanaishi na mamba kama binadamu wenzao. Shukrani sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Kila siku utaenjoy kuwa nami, kila siku nitakulisha madini mbalimbali, utaenjoy kufahamu kila siku kitu kipya. Na kutakia siku njema. Enjoy siku yako iwe poa sana. Bye bye.